Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni aibu kwa wakazi wa Mombasa County, watu waliopata shida wakati wa utawala wa Ali Hassan Joho miaka 10, mtu huyo na miaka 8 kama ni saba alipokuwa kwa mbunge wa Kisauni, amefanya nini wakazi wake? Amewabadilishia nini Ali Hassan Joho? Hata leo mwaingia mabarabarani wananchi ati mwashangilia Ali Hassan Joho kupata nini? Uwaziri. Uwaziri huu si wa Mombasa County, utakuwa ni wapi? Ni wa Kenya nzima. Atakubadilisha nini wewe mwananchi wa Mombasa County? Kama ameshindwa alipokuwa kwa gavana kubadilisha umma hapa Mombasa, ambapo kwa kitita chote cha pesa alikuwa nacho yeye na usemi wote wa hapa Mombasa alikuwa kuna yeye, alikuwa kuna yeye. Amewabadilisha nini Ali Hassan Joho kwa muda wa miaka 10? Hii ni aibu kujidhalilisha, kumaanisha watu wa Mombasa, nyinyi angalieni huyu mnaimweka na nyinyi sasa watu wanamwangalia yule kiongozi mnaimtaka nyinyi na nyinyi, kumaanisha sisi hatuna thamani. Ndio haya mliochagua Mvita, mbunge wa Mvita ndio kama Joho, lakini Joho hastahili kuwa waziri. Kikweli kweli hastahili kuwa waziri. Mtu hudumu kwa mbunge, uhudumu kwa gavana miaka 10, tena bado wewe waziri. Sasa ina haja gani sisi tuwe katika siasa? Vijana wasome, ina haja gani vijana wasome kumbe hawana kazi? Wewe Ruto, hii elimu basi wewe vunja, haina haja vijana wasome. Haina haja vijana wasome, ati mkisoma mtapata kazi. Kazi gani vijana atapata? Hii kwa ada wananchi, wewe Ruto. Kwa hiyo tunakwambia Ruto, Ali Hassan Joho hafai kuwa waziri. Oparanya hafai kuwa waziri. Wamehudumikia wananchi miaka mingapi? 20 mingapi hiyo? Leo Joho huyu atadeliver nini kwa mwananchi? Leo mwambia blue economy. Blue economy Joho alisomea wapi? Wako watu wenye tajriba ndani ya Mombasa County ambao wanafaa kupatiwa wizara hiyo. Kina Murshid. Murshid anastahili kupatiwa wizara hiyo kama waziri. Hapo tungekupongeza Ruto, lakini watu wa Ali Hassan Joho, mtu miaka 10. Hata huyu mtu alikuwa alipoondoka katika uongozi wa ugavana alikuwa kwa hatembei kwa sababu hana sura na raia, hana sura na raia, hatamaniki Joho. Leo Ruto wamregesha Joho. Ruto wamregesha Joho, lakini nguvu zote ziko na wananchi, haziko kwako wewe Ruto. Huyu bado lazima ende vetting. Kwa hiyo Ruto tunakwambia nguvu zote ziko kwa wananchi. Wenye kumkubali Ruto ni wenye kumkubali Ali Hassan Joho ni wananchi. Kama wananchi wamekataa, hawezi kuwa waziri. Kwa hiyo Gen Z walikusimamisha damu walipokuambia vunja bunge, ondoa finance bill, uliondoa hukuondoa. Na sahihi kusema ni wananchi. Katiba ndio inasema mwenye nguvu ni mwananchi, si Ruto wala si Raila. Hili tunakwambia Ruto, rais wetu. Lakini leo wahadaa wananchi wale wale walio katika ulingo wa siasa unawaregesha tena kisiasa. Hii haiwezekani. Huyu mwananchi atainuka lini? Kwa hiyo Ruto, wacha kuhadaa wananchi, rais wangu, wacha kuhadaa wananchi. Power is belong to the people, si to the Ruto. Hapana, sisi si ya Ruto. Power ni ya wananchi, ndio wenye maamuzi Ruto. Kwa hiyo tunawaambia wale wabunge watakao waveti kina Ali Hassan Joho, kina Oparanya, hawa watu hawastahili kuwa mawaziri. Kikweli kweli hawastahili. Kwani Ruto, hii Kenya ni ya watu hawa tu? Leo waja wahadaa wananchi wa Mombasa County ati oda wapatia milioni 800. Milioni 800 za nini? Za blue economy. Blue economy iko kitambo na kitambo, kabla wewe hujakuwa rais. Blue economy iko Ruto. Huyu alikuwa kuna pesa za blue economy, alinunua kidau 001, kiko wapi? Mamilioni hatukioni. Huyu bana hastahili kuwa waziri Ali Hassan Joho. Ruto hastahili kuwa waziri Ali Hassan Joho. Miaka 10 ametumaliza ndani ya Mombasa County. Nipe mradi aliouweka wewe kama rais, na ulikuwa kwa makamu wa rais. Nipe Ali Hassan Joho alichokifanya ndani ya Mombasa ni nini? Kina Mbosso, kina Alikiba, hao ndio kwa kiwaleta. Hakuna mradi wote wewe mwenyewe akituambia. Leo huyu huyu Ali Hassan Joho alikuwa katika ODM, waasisi wa ODM almarhum Kajembe, Salim Saliti Kajembe huyu, kwa sababu kushikana na Raila. Leo huyu huyu ukiwa naye atawasaliti hata kina Mohamed Ali, hata kina Sarai atawasaliti huyu. Wacha tukwambie Ruto, huyu hafai, Ali Hassan Joho hafai kuwa waziri. Ndugu zanguni, Miaka 10 vijana ngekuwa kwa makazi, ngekuwa ngena wamejiendeleza. Leo vijana wako hapa hapa waburuza, vijana wala migoka. Wewe Ruto watuambia nini bwana? Watuwekea nini sasa hapa? Wewe Ruto unahitaji kweli wananchi wajitoa katika lindi la umaskini ama wataka watu warudi pale pale? Wewe Ruto vipi bwana? Sisi tumechoka na huyu jamaa. Huyu jamaa tumechoka naye sisi Ruto. Miaka 10 tumepigana naye vita ndani ya Mombasa County hapa. Leo Ruto turegeshia huyo huyo wewe Ruto. Ali Hassan Joho hafai kuwa waziri ndani ya Kenya. Ashahudumia mwananchi vipindi takriban 20. Ametuendeleza wapi ndani ya Mombasa? Ndugu zanguni, lazima wananchi wa Mombasa County mufocus na viongozi. Leo angalieni hawa. Gavana wa Mombasa ametufanyia nini? Miaka 2 hakuna kitu. Leo wanataka kujiziba na wimbi hili la muungano wa UDA na ODM. Ruto, hawa watu hawatatufanyia kazi ndani ya Mombasa. Na haya si tuliyazungumza mapema kabla Ali Hassan Joho kipindi cha kwanza kwa gavana, tuliwaambia huyu si mtendakazi. Mpaka kipindi cha pili wananchi wakajionea kwamba huyu ametumaliza. Leo Ruto amregesha huyo huyo. Afanyalek Ruto. Afanyalek Ruto. Huyu si kiongozi, watuwekea nini Ruto? Kina Murshidi wako. Wako wengi watu wameweza kufanya hiyo kazi ya uwaziri ndani ya Mombasa, ndani ya Kilifi. Leo Kilifi wanakuambia bila dada yetu Aisha Jumwa hupati kura, na Mombasa huenda ukakosa kura Ruto. Ruto, huu si uongozi unaotokea, ni ubabe. Huu ni ubabe Ruto unaotokea, si uongozi. Ndugu zanguni, mimi nawaambia wananchi wa Mombasa County, lazima tujue namna kuchagua viongozi. Leo angalieni mbunge anaposimama hata kuzungumza kwenyewe hajui. Boy Scout, wabunge wengine sasa kama huyu Ruto huyo ameingia hapa, Mama Zamzam atazungumza nini juu yako? Mama Zamzam atazungumza nini juu yako? Yale yote kwa akizungumza Mama Zamzam atajitia ndani ya shimo la panya. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii siasa inayotuletea Ruto hii hatuitaki sisi. Tunahitaji viongozi ambao hawajakuwa katika uongozi wa deliver ndani ya Mombasa County. Kama kina Murshidi wako wengi, nakwambia Ruto. Murshidi amesomea masala hayo hayo ambayo atakumweka Ali Hassan Joho hiyo wizara, lakini Joho hajakuwa waziri. Mwenye nguvu ni mwananchi, si wewe Ruto. Mwenye nguvu ni mwananchi mwenye uamuzi. Na civil society tunahitaji sisi tuone Ali Hassan Joho Oparanya hawakipati hichi kiti. Civil society bado tuko na nyinyi sasa. Hatunahitaji mabadiliko kikweli kweli, lakini Ali Hassan Joho na Mombasa, Ruto shatuchokesha. Ruto ushanichokesha kwa sababu sisi tulipigana vita na Ali Hassan Joho miaka 8. Leo aturegeshia huyo huyo. Ametufanyia nini? Bado tuko pale pale. Kwa hiyo Ruto tunakwambia wale wote walikuwa wakiona wakikushangilia, shi ilifanya kazi, yani kujiuza. Huyo alipomaliza muda wake wa gavana alikuwa hatembei ndani ya Mombasa, hatembei, hana sura. Leo wamfungua sura. Ruto, sisi huyu hatuna haja na hatutakuwa na imani na wewe Ruto. Wacha tukwambie sisi. Kitu chengine ndugu zanguni, lazima tuwe kitu kimoja kweli. Na vijana lazima sasa tushirikiane kupigana na vita hivi vikubwa sana ambavyo viko mbele yetu. Na uongozi tulionao ndani ya Mombasa County hautufai. Uongozi wa Mheshimiwa Abdul Swamad hautufai. Leo angalieni wabunge wote walioko wa ODM watufanyia nini? Wakazi wa Mvita wanapata shida, wakazi wa Jomvu wanapata shida, Wachangamwe wanapata shida, wote hawa grupu moja. Leo mbunge gani ambaye hata jamii watu ndugu zake wote hawana makazi? Naambia mbunge gani ambaye ndugu zake amewainua? Nani? Nani mbunge gani? Si wa Jomvu, si wa Changamwe, si wa Mvita, si wa wapi? Hakuna ndugu zao walio na makazi. Wote hawa wametiwa tanzi. Wametiwa kitanzi na wafuasi wao ambao sio ndugu zao, si jamii zao, ndio wanaoendeleza. Lakini ndugu zao muflis. Naambia kiongozi gani ndugu zake wote wako na kazi? Nani kiongozi? Isipokuwa gavana maofisini. Lakini mbunge yoyote hakuna ndugu zake walio makazini. Huu ni umaskini. Angalieni wabunge wa bara, ndugu zao wako makazini wanasaidia jamii. Wewe mbunge wa Jomvu ndugu zako wako wapi? Wewe wa Mvita wako wapi? Ndio nikawaambia kuna haja kuweka mbunge wa Mvita ndugu yetu Shalo. Huyo ana moyo Wa kusaidia wananchi wake, lakini mwatuwekea Boy Scout. Boy Scout asema nini mwenyewe? Kizungu ansoma wapi? Leo wabunge, angalieni watu wanavyofunguka mashikio. Wabunge wa bara wadugu zao wako makazi. Wewe mbunge wa Jomvu, wewe wa Changamwe, wewe wa Mvita, ndugu zenu wako wapi? Leo mpaka mawaziri ndani ya Mombasa County hakuna talanta taifa. Tena nyinyi ndio mnaochagua mawaziri, nyinyi wabunge. Fanya leki. Mombasa kwisha. Mombasa mushaimaliza sasa. Shukran sana.